Ni utaratibu unaotumiwa na wenzi wawili katika kupanga namna ya kupata watoto, aina ya watoto wanaowataka, lakini pia distance, umbali baina ya mtoto na mtoto. Kupanga uzazi kumepangwa katika makundi makuu matatu duniani. Wa kwanza ni ule upangaji wa uzazi unaotokana na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Upangaji uzazi wa pili ni ule unaotengenezwa na mfumo wa elimu ya asili, yani traditional. Na aina ya tatu ya kupanga uzazi ni ule utaratibu unaotumikwa na wazungu, yani uzazi wa mpango wa kisasa. Njia zote hizi tatu lengo lake la msingi ni kupanga na kufundisha utaratibu wa kupanga namna ya kuzaa, kumpa nafasi mtoto, baba na mama, kwa sababu lengo la kwanza la kupanga uzazi ni kumpa nafasi mtoto kukua vizuri ili kupata mahitaji yote anayostahili kuhudumiwa nayo mtoto katika kipindi cha utoto mpaka atakapofika kujitegemea. Na hii ni pamoja na kujenga afya bora ya mtoto, kwa sababu lengo la msingi la kupanga uzazi ni kuruhusu mtoto anyonye maziwa ya mama yake bila ya kuchafuka. Kwa maana ifuatayo: mwanamke anaposhika mimba, mwili wa mwanamke unapoendelea kukuza kiumbe mtoto ndani ya tumbo la mama, wakati huo huo glandi mbili za kuhifadhia chakula za matiti huanza kuweka chakula na kukitengeneza chakula kidogo kidogo kinachomhitaji matumizi ya mtoto husika. Chakula hiki kinachotengenezwa kwenye matiti ya mama, quality yake na quantity yake inaandaliwa special kwa mtoto aliyopo tumboni. Yaani chakula hiki ndiyo kitatengeneza kimo cha mtoto, chakula hiki ndiyo kitaakisi rangi ya mtoto, chakula hiki ndiyo kitaandaa ngozi ya mtoto, mifupa yake, kimo chake, rangi ya nywele, rangi ya macho, uwezo wake wa kufikiri na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Chakula hiki ndio kinaandaliwa kumtengeneza mtoto. Sasa inapotokea mwanamke anashika mimba baada ya kuwa amejifungua, yani umejifungua alafu wakati mtoto anaendelea kunyonya, kabla ya muda wa kumwachisha mama ukashika mimba nyingine, automatically mwili wako wewe uliyeshika mimba ya pili ambaye unanyonyesha unatengeneza chakula cha mtoto yule aliyepo tumboni. Maana yake mwili unabadilisha chakula cha mtoto unayemnyonyesha, unaandaa chakula cha mtoto uliyemweka tumboni, aliyekuwepo tumboni, mimba, yule aliye ndani ya mimba sasa ndio anatengenezewa chakula chake. Kutokana na sababu hiyo, chakula hiki anaponyonya huyu mtoto ambaye tayari ameshazaliwa, kina possibility kubwa ya kumuathiri. Ndio maana wale watoto wanaobebewa mimba wakati wananyonya, kama utaratibu wa dawa maalum hautafanywa kuyasafisha yale maziwa yasiwe na athari kwa huyu mtoto anayenyonya, kuna uwezekano mkubwa mtoto anayenyonya akabemendwa, akaharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu aina ya chakula anachopewa sio cha kwake. Kwa lengo la kwanza la chakula anachopewa mtoto kwenye matiti ni chakula special kwa ajili ya mtoto anayenyonya. Kwa hiyo Uislamu umetaka mama anyonyeshe miaka miwili ili kumpa nafasi ya kutosha mama ya kunyonya, ya kunyonyesha mtoto wake, na mtoto aweze kunyonya akafaidi quality na quantity ya matiti ya mama yake, amini ya maziwa ya mama yake, ili aweze kupata nutrition anazozihitaji au zinazohitajika kwake kwa namna atakavyotumia maziwa ya mama. Lakini kazi ya pili au lengo la pili la kupanga uzazi Mungu ameliweka kwa mwanamke. Mwanamke anapangiwa utaratibu wa kuzaa au anatakiwa apate muda wa kupanga uzazi, kwa sababu mwanamke anaposhika mimba anakuwa na shida ya low immune. Kanuni, mwanamke anaposhika mimba kinga ya mwili inashuka. Mwanamke yeyote anaposhika mimba kinga yake ya mwili inateremka. Kwa hiyo anakuwa dhaifu katika kinga. Uislamu umemtaka mwanamke anyonyeshe miaka miwili ili baada ya kuzaa, pamoja na kupoteza damu nyingi wakati wa kuzaa, ima kwa kuzaa nomo ama abnomo kwa maana ya kufanyiwa caesar operation, mwanamke huyu analazimika kupata miaka miwili ya kugaini afya yake ili apate muda wa kula vyakula na kunywa vinywaji na virutubishi vya aina mbalimbali vinavyoujenga mwili wake upya kabla hajapata mimba nyingine, ili aendelee tena kushusha kinga zake za mwili. Hii ndio kusema kwamba mwanamke anayezaa papo kwa papo hana afya salama. Mwanamke anayezaa papo kwa papo hana afya salama. Mwanamke anayezaa kwa utaratibu na mpangilio na anayekula vyakula vinavyohitajika mjamzito kwa utaratibu wa uwezo alionao, mwanamke anakuwa na afya bora na salama. Uislamu umepanga mwanamke kuzaa baada ya miaka miwili, umetengeneza mazingira ya kutengeneza afya ya mwanamke. Uislamu umemjali mwanamke ambaye ndiyo kiwanda cha kufyatulia watoto, asije akafyatua akajioverwork, akafanya kazi zaidi ya uwezo wake na hivyo kuhatarisha afya yake. Lakini kitu cha tatu, Uislamu umezingatia kumpa nafasi baba ya kulea. Baba ndiyo msimamizi. Baba na mama watahitaji kumlea mtoto huyu. Mama kwa upande wake atahitaji kumbeba na kumnyonyesha mtoto chini ya miaka miwili. Muda mwingi anahitaji ukaribu wa mama, na mama anapozaa mtoto, 75% ya mapenzi yake yanakwenda kwa mtoto. 25 iliyobaki ndiyo inagawiwa kwa ndugu zake, watoto wakubwa na mumewe. Na ndiyo maana mwanamke akishika ujauzito, akizaa, kila siku anapozaa, akianza tu kulala na mwanawe, baba 75% ya usingizi wake anapewa bodi. 75% ya usingizi wa wawili au kitandani, baba anakula bodi. Kwa nini? Atampa mgongo amwelekee mwanawe, kwa sababu muda mwingi anatamani kumuona mtoto hajafunikwa na titi lake, hajafunikwa na blanketi akashindwa kupumua. Atakuwa ulalaji wake wa masaa machache anataka kunyonya, kwa sababu mtoto katika umri mdogo muda mwingi anapenda kunyonya. Na kanuni ya kunyonyesha, mwanamke anatakiwa akae chini. Kuna watu hawajui utaratibu wa kunyonyesha. Yaani mtu anataka kunyonya, mama anatoa titi dakika 10 kamnyonyesha mtoto, mara kamchomoa, mimi na kazi zangu na kwenda kufua. Huo sio utaratibu wa kunyonyesha. Mwanamke anatakiwa amnyonyeshe mtoto masaa mawili amekaa kitako. Narudia tena kipande hiki. Mwanamke anatakiwa kumnyonyesha mtoto masaa mawili amekaa kitako. Kila titi moja anyonyeshe dakika 45 hadi saa nzima. Na uhakikishe wakati unamnyonyesha mtoto unamnyonyesha matiti yote mawili. Kina mama wengi wanawadhulumu watoto swala la kunyonya. Unamkuta mama ananyonyesha mtoto dakika 15, mara kamchomoa chuchu, kampa mdogo dada yake, anacheza naye, limekurupuka linaanza kuosha vyombo. Kumtendea haki mwanao. Ili toto likiwa halina akili, wewe ndio umeliandaa. Kwa sababu chakula cha maziwa yako ndio kinatengeneza IQ ya mtoto wako. Chakula kilichopo kwenye maziwa yako ndicho kinachotengeneza ukuaji na afya ya mtoto wako. Lakini kinga na tiba ya maisha ya mtoto wako inajengwa kwa wewe kumpa nyonyo mtoto wako la kutosha. Muda wa kunyonyesha mama ni masaa mawili. Unapumzika masaa mawili, unanyonyesha masaa mawili. Kila siku utaratibu unatakiwa uwe unanyonyesha masaa mawili, unapumzika masaa mawili, unanyonyesha masaa mawili, unapumzika masaa mawili. Na hakikisha mtoto wakati wa kunyonya Ananyonya matiti yote mawili. Tena kaa chini, sio unamnyonyesha kuna osha vyombo, unamnyonyesha kuna fua nguo, unamnyonyesha kuna unachambua njegere, unamnyonyesha mara unakoka moto, unamnyonyesha mara sio umesogeza vitu gani. Katika sheria ya kunyonyesha hiyo hairuhusiwi, haitakiwi. Unamnyima haki mwanao ya kunyonya. Kina mama, mmenielewa? Wangapi wananyonyesha mtoto masaa mawili kakaa chini, nyosha mkono? Hata mmoja hakuna hapa ndani. Wengine wote mmenyosha kujitoa kimasomaso tu. Yaani wengi kati yenu hamjui principle ya kunyonyesha. Lakini katika sheria principle ya kunyonyesha, mama anatakiwa kunyonyesha masaa mawili na uwe umekaa chini. Jambo lingine ambalo linaweza kumwathiri mtoto katika maziwa au utaratibu wa kunyonyesha ni mama kuwa na stress. Narudia tena kipande hiki, naomba mnisikilize vizuri. Wamama wengi wana shida ya stress, mawazo, msongo wa mawazo. Hakuna jambo baya linalomwathiri mtoto kama mama mnyonyeshaji akiwa na msongo wa mawazo. Kadiri unavyokuwa na msongo wa mawazo ndivyo unavyosababisha kuharibu virutubishi katika maziwa yako. Kwa hiyo mtoto yeyote anayenyonyeshwa matiti ya mama mwenye mawazo yuko stressed, ima stressed kwa wivu, maana mwanamke akiwa na mtoto ndo ana wivu kupita mahali popote, maana hamuamini mwanamume, kila sekunde 10 akipotea tu anahisi yuko kwa mwanamume mwingine, anahisi yuko kwa mwanamke mwingine, jambo ambalo unapojiingiza stress moyoni au kuna mambo yanakuchanganya ukawa na mawazo mengi, unaharibu quality na quantity ya maziwa yako, na hiyo inakwenda kumwathiri mtoto. Mtoto anayenyonyeshwa na mama mwenye stresi ananyorodoka, anaharibika, anakuwa hana afya. Mimi kwa sababu daktari, nikimuona mtoto anayenyonyesha na mama mwenye stresi, nikimuona tu najua huyu mtoto mamake ana mastresi, maana ananyorodoka. Mtoto anakuwa hana afya, ngozi inakuwa sio salama, yani kila kitu kimuona anakuwa hovyo hovyo, kwa sababu ma stress ya mama, mawazo mengi ya mama, mashaka na miguso ya hasira alionayo mama inaharibu maziwa yake na kusababisha mtoto kuto kupata chakula salama. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa mwanamke kuwa anyonyeshe miaka miwili ili mapenzi yake makubwa yamuelekee mama, ili mamini mtoto, ili mapenzi yake makubwa yaweze kumil kwa mtoto. Na wakati huu baba anatakiwa kuwa mvumilivu, kwa sababu kisi nyingi za mama zinaenda kwa mtoto, busu nyingi za mama huenda kwa mtoto, sio baba tena. Kama kuna kipindi kina baba tunapata shida, basi wewe ukiwa utayari ushazaa mtoto, hapo mapenzi huwa yanaondoka. Na hii ndiyo sababu Mwenyezi Mungu ameruhusu wanamume kuoa zaidi ya mke mmoja, kwa sababu kitendo cha we mwanamume, we mwanamke kuwa bize na mkeo na mtoto wako, baba anahitaji mapenzi yako na anayakosa kwa 75%. Uislamu ukaruhusu zaidi ya mke mmoja ili huyu aweze kufariji mapenzi ya baba, kwa sababu shida ya wanamume tuko kama kuku, ukipekua juu punje mbili unahisi ndani kuna tano. Si mmenielewa? Kwa hiyo wanamume wengi wanachepuka kipindi hiki. Wanamume wengi wamepoteza uaminifu kipindi wake zao wananyonyesha, ndo wanamume wengi wamepoteza uaminifu. Na kipindi hicho usione ajabu mume akapanga kuoa mke mwingine. Yaani kipindi hicho unaweza kutarajia kupata mke mwenzio faster. Kama umemzidi kete anakuogopa, lazima akuwekee vipango vya mahawala kama hana dini. Ndugu zangu, sheria ya Kiislamu imemtaka mwanamke anyonyeshe miaka mitatu, amini miaka miwili, kwa sababu ya kumpa nafasi ya kulelewa mtoto, kutoa nafasi kwa mama na kutoa nafasi kwa baba, ili wote wawili hao waweze kuwa na wajibu wa kutosha wa kumlea na kumtengenezea mazingira bora ya malezi mtoto wao. Lakini unawezaje sasa kulea na kupanga uzazi huu kwa mwaka mzima hali ya kuwa nyinyi ni mke na mume, na mama anapomaliza damu ya nifasi ile 40 ana haki ya kuingia katika tendo la ndoa?
Na baba ana haki ya kuingia katika tendo la ndoa na mkewe. Atafanyaje ili asikonsivu mimba nyingine kabla hajamaliza kumnyonyesha huyu? Utaratibu wa Kiislamu ukapanga namna ya kupanga uzazi. Wazungu nao wakapanga namna ya kupanga uzazi. Watu wa asili nao walikuwa na namna ya kupanga uzazi. Sasa hapa ndo nataka nifundishe madhara. Kwa nini tunasema aina nyingine za uzazi zina madhara? Nianze na uzazi wa mpango wa kizungu. Uzazi wa mpango wa kizungu unapigiwa debe kwa gharama kubwa sana, lakini una madhara kwa kiasi fulani, na madhara yake ni matokeo ya baadaye. Yako madhara ya titi for tati na yako madhara yanayotokea baadaye. Na tunaposema uzazi wa mpango wa kizungu una madhara, hatuna maana tunawachukia wazungu, wala tunaposema uzazi wa mpango wa Kiislamu una faida, hatuna maana tunawapenda Waarabu. Tunachoangalia katika uzazi wa mpango ni advantage and disadvantage. Tunachotazama katika kupanga uzazi ni faida yapatikanayo kwa mpangaji wa uzazi na madhara yapatikanayo kwa mpangaji wa uzazi. Kila utaratibu unaotumika katika maisha ya Muislamu wenye madhara zaidi kuliko faida, utaratibu huo ni haramu, ni mbaya, haufai. Na ndiyo maana viongozi wa Kiislamu tutaendelea kupigia kelele madhara ya jambo hili, hata kama mataifa ya magharibi yataendelea kulitaka, hata kama mataifa ya magharibi yataendelea kudonate fedha, hata kama mataifa ya kimagharibi yataendelea kushawishi wake zetu, lakini hatutaacha kusema madhara haya, kwa sababu tunajua kwamba madhara haya kwa mwanamke yana athari kubwa kwa siku za baadaye. Kuna yale ya hapo kwa hapo na kuna yale yanayokuja baadaye. Uzazi wa mpango wa kizungu una madhara mengi kuliko faida. Kwa mfano, mwanamke mwenye tabia ya kuchoma sindano, mwanamke mwenye tabia ya kuchoma sindano kila baada ya siku 89, yani kila baada ya miezi mitatu anachoma sindano moja ya kuzuia uzazi. Katika sindano ya uzazi, katika sindano ya kuzuia uzazi kuna artificial chemicals mbili ambazo zimetengenezwa kwa lengo la kuenda kuparaganya ama kuharibu zile homoni za asili, yani natural hormones zilizomo ndani ya mwili wa mwanamke. Artificial hormone hizi zilizomo kwenye sindano au maji ya sindano yanayochomwa mwanamke, zinapoingia kwenye circulation ya damu zinakwenda kuvuruga mifumo miwili, pituitary gland na hypothalamus gland. Hypothalamus hormone na pituitary gland inayozalisha luteinizing hormone na follicle hormone zinakuwa wanaziharibu, zinaharibiwa, zinapotezwa ile direction yake ya utendaji kazi inayowezesha yai kupevuka kwa wakati unaohusika na mfuko wa uzazi kuandaa godoro la matumizi ya ulalaji wa kiumbe au kizaigoti kitakachotungwa baada ya mimba kushikana, kwa maana ya mbegu ya kiume na ya yai la kike vinapofanya mshikamano. Nini kinachotokea? Kwa sababu mparaganyo wa luteinizing hormone na follicle hormone unatokea, mwanamke kitu cha kwanza katika uterus anakuwa hatengenezi godoro linalotengeneza malazi ya mtoto. Yaani mwanamke anapokuwa luteinizing hormone na follicle hormone zinapokuwa active, zimeshakomaa, vitu vitatu vinne vinafanyika katika mwili wa mwanamke. Cha kwanza, inapevushwa yai la kike.
Cha pili, linachopolewa kutoka eneo la uzalishaji kuja kwenye mrija wa uzazi ili kusubiri mbegu. Jambo la tatu, Mungu anajalia maji maji laini yanayopatikana katika mlango wa kizazi yanasaidia kusukuma mbegu za kiume kuelekea katika mrija wa uzazi ili kwenda kufanya conception, ili kuweza kulifanya yai la mwanamke litungwe na mbegu ya kiume. Jambo la tatu, la nne linalofanyika, mfuko wa uzazi unatengeneza maputo maalum mfano wa majipu ambayo yanajazwa damu laini, yanahifadhiwa kama godoro la mtoto, ili mimba inapotungwa katika mfuko wa kizazi, inaponing'inia, wakati inaendelea kukua, hizi puto zinabaki kama godoro la kukalia mtoto ili kutengeneza virutubisho vizuri katika mwili wa mtoto kwa kupitia bomba inayomuunganisha mtoto na mama. Inapotokea mimba haikushika, hivi vigodoro vilivyo kama jipu vilivyojazwa damu vina kreki ngozi yake ya nje, na hivyo kuanza kuvuja damu taratibu taratibu, na damu hii ndiyo inaitwa damu ya hedhi ambayo mwanamke anatakiwa aipate baina ya masaa 24 na siku 14. Ikivuka hapo ni maradhi. Sasa Mungu alivyotengeneza hizi homoni, kazi yake ni kurutubisha mfumo wa uzazi ili mwanamke aweze kushika mimba. Inapoingia artificial hormone inakwenda kuharibu na kuparaganya mfumo. Matokeo yake ile damu ambayo ingekuwa chafu inayoandaliwa kwenye kuta za mfuko wa uzazi, ambayo kila mwezi kwenye mwili wa mwanamke inatoka, inakuwa kama natural detoxification, kama utaratibu wa asili wa kusafisha mwili wa mwanamke, kama kiwanda kinavyopuliziwa dawa na kusafishwa takataka, inakuwa kwa mwanamke haupatikani tena. Jambo hilo linapelekea mwanamke anakosa hedhi. Ndiyo maana 80% ya wanawake wanaochoma sindano hawapati hedhi kabisa, au wanapata matone machache machache. Uongo kweli? Uongo kweli? Mmewasikia wake zenu eh? Kwa hiyo tunapozungumzia madhara ya uzazi wa mpango, tuna evidence, tuna ushahidi, lakini sio kwa namna hiyo tu. Madhara mengine ni kwa namna hii sumu inavyozagaa katika mwili inavyoweza kuja kuleta madhara mengine. Wachomaji sindano wengi wana madhara ya kunenepeana ovyo ovyo. Wanaume wengi, wanawake wengi waliochoma sindano wanapata unene usiokuwa wa kawaida, na unene huu unajaa maeneo makubwa matatu ama manne. Eneo la kwanza analopata uzito, eneo la kwanza analopata unene mwanamke ni makalio. Eneo la pili ni kifua, matiti yake na kifua chake na nyama zinazoshikilia mabega. Na eneo la nne ni mgongo wake upande wa nyuma, anaota nundu. Na nyama tishu hizi zinakuwa na mafuta mengi kwa haraka, jambo ambalo linaweza kumsababishia mwanamke magonjwa mawili. La kwanza BCD, blood clots disease. Hawezi kupata UTI binti yako, magonjwa ambayo akiendelea kuyapata akiwa mtoto yatamuathiri ukubwani, kwa sababu mwisho wa siku atashindwa kupata kizazi, anaweza kuwa mgumba au akapata magonjwa ya kansa ambayo yanaweza kuwa na madhara makubwa. Tumewaletea V24 special for woman, special for woman, maalum kwa ajili yenu kina mama, ili kuweza kuiprotect familia kutoka ngazi ya binti mpaka mtu mzima ambaye ameshakoma hedhi anaelekea kwa Allah, asipate magonjwa ya mfumo wa uzazi yenye madhara mengi. Ndiyo maana tukasema tuna kitu kinaitwa V24. V24 ni dawa ina maajabu mengi katika mwili wako. Maelezo zaidi utayapata kwenye matangazo yetu tutakapoizungumza V24 kwa kina mama. Ndugu zangu, kuna wanawake wanachoma sindano, kuna wanawake wanameza vidonge. Kuna wanawake wanameza vidonge siku 28, kila siku anakula vidonge tu. Utafikiri ana maambukizi ya HIV, halali mpaka ameze kidonge. Lina madhara makubwa sana tendo hili, na lenyewe lina homoni mbili ambazo ni artificial hormones zenye kazi ya kuparaganya zile natural hormones zinazoweza kuleta madhara.
Miongoni mwa madhara ya wanawake wanaotumia vidonge ni kupata maji ukeni, kumwaga damu za mabonge mabonge, kupoteza hisia ya tendo la ndoa na kulegeza lipsi za mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Tusitumie madawa haya, yana madhara makubwa. Ziko njia bora na sahihi za kupanga uzazi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, kuna wanawake wanaweka vijiti. Anafunga kijiti katika mkono wake, anafanyiwa sajari ndogo, anachomekwa kijiti, anawekwa hapo, naye anaanza kuishi. Na wengi wenu hapa mmepachikwa vijiti mwilini, mnatembea navyo. Ukiulizwa kwa nini, mimi sitaki kuzaa sasa hivi, utadhani Uislamu haujafundisha utaratibu wa kupata, utadhani Uislamu haujafundisha utaratibu wa kuzuia mimba. Uislamu umefundisha tena utaratibu ulio salama usio na madhara. Nitaufundisha hapa njia tano, tuseme inshallah. Nitafundisha leo njia ngapi? Tano. Alafu niambie zote hizo ziwezi. We sasa utakuwa kichwa chako kigumu na uwezo wako wa kufikiri mzito kama futari ya magimbi. Njia tano zote uwe uzielewi tu, basi wewe una bichwa zito. Nitafundisha tano hapa hapa leo, tano ambazo popote ulipo duniani unaweza kuzitumia, hazina madhara, simple like. Nitumie fursa hii kukuambia wewe uliyeweka kijiti katika mwili, hebu jiulize swali, kijiti umeweka begani, mimba haiingii kule kona, shida iko wapi? Na kuna baadhi ya kina mama wameweka vijiti vimepotea mwilini. Uongo kweli? Unajiuliza swali, kimepotea kimeenda wapi? Kimewekwa kwenye tishu, kwenye nyama, kinatembeaje? Kuna mshipa wa damu unaweza kusafirisha kijiti hicho? Hakuna. Kwa nini unasikia kijiti kimepotea? Nisikilize vizuri. Kijiti kile kimetengenezwa kwa plastiki laini, ambapo inapokuwa kwenye blood circulation, ya damu inapotembelea eneo lile, inanyonya ile kemikali iliyopo katika kile kijiti taratibu, na ile kemikali inaingizwa katika mzunguko wa damu. Inapotokea kile kingozi au kile kilailon au kinailon kiplastic kilichozungushiwa kwenye kile kijiti ambacho ndani yake kina artificial chemical inayokwenda kuzuia mfumo wa ukuaji wa uzazi au urutubishwaji wa mji wa uzazi vizuri unaokwenda kuuparaganya. Inapotokea ile ngozi ama ile kepu au kile kijiti kinazidiwa na joto lako au kinayayuka kutokana na joto na kemikali zilizomo kwenye mwili wako, inasagika kama kinavyosagika kidonda, kidonge. Maana yake kinachotokea, kile kijiti kinayayuka, ile dawa badala ya kuingia kidogo kidogo kwenye damu inayayuka, inaingia kwa pamoja yote katika mzunguko wa damu. Maana yake inakwenda kuharibu zaidi mfumo wako wa uzazi kwa wakati mmoja. Yaani kama umepangiwa kuchomwa sindano 6 za Cristapen za labda cc moja, Cristapen 6 za cc moja, cc moja baada ya masaa 8, cc ya pili baada ya masaa 8, cc ya tatu baada ya masaa 8, maana yake unakwenda kuchomwa cc 6 kwa wakati mmoja. Si mnanielewa? Hali yako wewe ikoje? Haya madawa yaliyofumuka kwenye mwili wako kwa pamoja, hali yako ikoje? Ndiyo maana tunawaambia njia hizi za kizungu za kupanga uzazi si salama kwa kina mama. Lakini utafiti wa 2001 ambao kitabu chake nilikionyesha juzi hapa, nakumbuka mlikiona, nilionyesha kitabu cha taarifa ya WHO ambacho katika shule nyingi za manesi kitabu kile wanakisoma, na mle wameandika advantage and disadvantage, faida na madhara. Watafiti wanasema athari za artificial chemicals zinazoingia kwenye mwili huwapelekea watu kuwa na mambo matatu. La kwanza, anaweza kuwa mgumba baada ya kutumia uzazi huo, na ndio maana wanawake wengi waliotumia uzazi wa mpango baadaye walikata tamaa kuzaa tena. La pili, walipata athari ya kupata maumivu au madhara katika mfumo wao wa uzazi, ima walipata magonjwa kama vile PID, pelvic inflammatory disease, Ambalo gonjwa hili lina possibility kubwa kwa watu waliofunga kitanzi. Ukiweka kitanzi ukeni una nafasi kubwa sana ya kupata, kwa sababu matakataka yanazunguka eneo lile la kitanzi kwa ndani. Uchafu ule unakwenda kutengeneza bakteria ambao wanaweza kushambulia mfuko wa uzazi, mirija ya uzazi, mwisho akakupatia tatizo la ugonjwa wa fupa nyonga au matatizo ya UTI, urinary tract infection, au RTI, reproductive tract infection. Ndiyo maana tukasema kutumia dawa hizi kuna madhara makubwa. Kutumia njia hizi kuna madhara makubwa. Sasa la tatu anasema ukiachilia mbali magonjwa hayo, lingine ambalo linaweza kuleta madhara ni ile hali ya kusababisha vivimbe ama tatizo la fibroids, yani shida ya uvimbe katika mifuko ya uzazi ama ovarian cyst, madhara katika vifuko vya mayai, ovarian cyst. Yote haya ni ya kuyachunga kwa mtu anayetumia uzazi wa mpango wa kizungu. Hatuukatai kwa sababu umesemwa na wazungu, tunaukataa kwa sababu una madhara kwenu.